Hivi baba,
Mama mwanangu.
Hivi wewe kwenye ujana wako kwa unafanyaje mpaka sasa hivi umri umefikia hivyo na hauna chochote?
Au ndio lile lile umefanya la jamaa tukufa na Rosibika.
Ndiyo kwa Sibika baba.
Nataka nikupeleke Tabora mwanangu, maana huko mwanangu nasikia kwamba mtoto akiolewa tu anapewa ng'ombe nyingi sana.
Hapo ndo patamu kumeanza kuchangamka. Kwao baba, ulishindwa kutafuta kwa jasho lako, umeamua sasa mimi mwanao ukaniuze Tabora upewe ng'ombe ili utajirike, si ndio?
Sasa wewe sio wa kwanza kuingia kwenye nyumba, sawa? Wewe sio wa kwanza kuingia kwenye nyumba. Umeona? Muda wowote na saa yoyote dakika yoyote anaingia mtu mwingine. Sawa?
Hapana kaka, usitue.
Sisi wanafunzi jamaa twapenda michezo. Sisi wanafunzi jamaa twapenda michezo.
Wewe baba unatania eh? Juzi nimekusaidia, jana nimekusaidia, na leo asubuhi nimekusaidia, na sasa hivi tena.
Ndio tunawategemea ndugu zangu, tupate kula. Nitafanya mimi nini hapa nilipo?
Haiwezekani. Nenda kwa wengine, ila kwangu mimi nimechoka. Muangalie kwanza. Ha? Nenda huko.
Na wewe umefuata nini
Hapa ni kwangu. Naweza nikaingia muda wote na kutoka. Hivi mwanaume, utaacha lini kutoa kafara? Umejua mimi kafara haitoshi, umemtoa mpaka na mama. Utatoa wangapi? Najua kifuatacho hapo ni kumtoa mwanao.
Hebu nitokee hapa.
Sikiliza mwanangu, waambie mimi nakuja kuchukua mahari ya milioni 3. Tena uwaambie kabisa sitaki usumbufu wowote ule.
Sasa huyu naona ana matatizo tena makubwa sana. Sasa ili aishi salama inabidi atoe tena kafara nyingine. Atoe ndugu zake, mama yake au babake kabisa au dada yake. Akizembea itakuwa kwake.
Ni upande wa pili. Ni upande wa pili.